Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa mchana. Nilikuwa mtumishi wa Mungu, usiku mchawi mkubwa. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya tatu. Wakati anazidi kubomoa, mimi haja ndogo ilinibana, nikawa navumilia tu. Nilitamani ardhi pasuke, mimi niingie ndani mwake na nisionekane tena maishani mwangu. Mwili ulinitetemeka, akili ikanipotea. Nikawa sijui niamue nini. Hali ikiwa hivi, kuna siku humu huku kanisani watu watashikania mapanga kutoana damu. Haki ya nani vile? Yule mzee alipomaliza kusema hayo, akakaa ghafla kama vile alishikwa na kukalishwa kwa nguvu. Nikataka kusema muda umekwisha, lakini mzee mmoja kati ya wale walionyosha vidole alisimama hata bila kuruhusiwa. Alipoona mwenzake amekaa tu. Nashukuru sana na mimi kwa kupata muda huu. Zamani uchawi hapa kanisani ulikuwa ni msemo tu, si kitu ambacho kinatingisha. Lakini mimi nina habari kwamba sasa uchawi umo ndani kabisa hili kanisa. Tena washiriki ukitajiwa majina unaweza kubisha hadi unaanguka chini. Mimi kama nitapata baraka za waumini wenzangu niko tayari nitaje majina, lakini nilindwe. Nilimwangalia vizuri yule mzee nikamwona kama ametumwa. Kwani wakati anaongea hakuwa ananiangalia mimi wala mtu mwingine. Aliinama tu huku akibwabwaja. Sema, wataje, waweke wazi bwana, tutajie huyo, tuambie. Hayo yalikuwa maneno ya waumini wa kanisa lile ambayo yalinichanganya kabisa. Baadhi ya waumini wakawa wanainama kunong'onezana, huku wakiniangalia kwa kuniibiaibia. Niwataje? Yule mzee aliuliza tena kwa sauti ya juu, wataje? Wakati huo yule mzee mwingine na yule mke wa yule wa kwanza, vidole vyao vilikuwa bado juu wakiomba nafasi ya wao kuongea. Eti niwataje? Inaonekana aliniuliza mimi kwani aliniangalia. Na hapo ndipo nilipojua kuwa hata mimi niko ndani ya tuhuma za kutajwa. Kwani kama nisingekuwepo yule muumini angeniuliza hivi, eti mtumishi wa Mungu niwataje? Sasa hakusema mtumishi kwa sababu alishajua sina cha utumishi wala uchungaji. Nalinda heshima ya kanisa, siwataji, ila nawataka waache mara moja tabia hiyo. Alimaliza yule mzee na kukaa. Ghafla tena akasimama mzee mwingine huku akiendelea kunyosha kile kidole chake. Jamani, muda naona umetuishia. Siwezi kuruhusu mambo hayo. Ila nitaunda kamati ya kushughulikia, matokeo yatatangazwa humuhumu kanisani. Lini? Waumini walihoji kwa pamoja. Jumapili ijayo. Tuhakikishie. Ah, niwahakikishie kwani mimi ndiye mchawi? Waumini waligunia chini kwa chini. Sasa sikujua waliguna kwa sababu ya majibu yangu au kwa sababu walishajua mimi ni mchawi. Hiyo iliniuma sana. Lakini sikuwa na jinsi zaidi ya kusema hivyo. Kilichonishangaza zaidi, hata wale wazee wenye hekima zao katika kanisa, hakuna aliyetoa sauti kuongea kitu kwa kunitetea wala kutengeneza amani. Basi nilimaliza ibada, watu wakatoka nje mmoja baada ya mwingine. Lakini kule nje wakasimama katika makundi makundi isivyo kawaida. Alafu wakawa wanaonekana wakiongea kwa tahadhari sana. Kwani kila mara walionekana kuangalia mlango wa kuingilia kanisani na pamoja na ofisini kwangu. Nikajua wanajadili kitu kuhusu mimi. Na mimi nilitoka nje na kuiacha ofisi tupu, nikasimama ili kuangalia nini kinaendelea kwa waumini wangu. Lakini nao wakaanza kutimka moja moja.
Hoja kwamba walinigundua mimi ilipata nguvu baada ya baadhi ya waumini kunipita tu wakiwa wanaondoka wakati si jambo la kawaida kwao. Mama, nilimuita muumini mmoja. Akasimama, mimi ndio nikamfuata aliposimama. Mama, kwani kuna nini leo? Nilimuuliza swali. Hujui? Sijui kitu. Hey, uchawi kanisani, alisema. Sasa mbona watu wananitenga? Nilimuuliza tena, lakini badala ya kunijibu akaondoka zake kwa haraka, huku akisema maneno maneno kama vile nilikuwa nimemkera kwa maneno yangu hayo. Nikiwa nimesimama ghafla nikasikia mlango wa ofisi ukigongwa kwa nguvu kama kuna mtu ndani. Nikaenda haraka. Kufika nikamkuta yule mzee tuliyekwenda kuanga naye usiku nyumbani kwa wale waumini. Umefanya nini sasa? Ona yaliyokupata, aliniuliza kwa hasira sana. Alionekana kutamani hata kunizaba makofi kama ningekuwa si mtumishi wa Mungu. Kwani kosa langu ni nini? Nilimuuliza na mimi nikiamini sikuwa na hatia, bali yeye ndiye aliniingiza mkenge. Wewe umekwenda kanisani bila kumwomba mkuu kwa sala. Mkuu gani? Kwani mkuu wako kwa sasa ni nani? Si Mungu. Ha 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 ha. Sio Mungu. Mungu yupi kwanza? Yule wako wa zamani. Hata sasa ni huyo huyo. Amekwambia nani? Hujui kama umeshasajiliwa kwa mkuu wa giza? Tena giza nene. Kuanzia siku ile pale wewe ni wa mkuu wa giza kama sisi, alisema akiniangalia kwa macho ya kuniambia nimepatikana. Okay, turudi kwenye misingi ya maongezi. Kosa langu ni lipi? Kosa lako nimeshakwambia. Leo kanisani kila mtu amekushangaa wewe kwa jinsi ulivyokuwa umevaa nguo za kulalia madhabahuni. Lakini wewe mwenyewe ulidhani umevaa joho. Moyo ulinilipuka lipu. Nikashangaa sana huku nikijiuliza maswali mengi na kuvuta picha ya jinsi nilivyoonekana kituko. Lakini mpaka hapo nilipojiangalia mwenyewe nilikuwa nimevaa joho la utumishi. Sasa hizo nguo za kulalia ni zipi? Mbona nimevaa inavyotakiwa? Nilimwambia. Ndivyo unavyojidanganya. Ka, si hivi, kwani wewe unioni? Yule mzee alicheka, akaangalia chini kisha akatembeza mkono wake kama vile mtu anayefuta. Akawa na vumbi kisha akanipaka lile vumbi usoni mwangu. Pale pale nilipojiangalia kweli nilionekana nimevaa pajama ya chini na ya juu. Nilishtuka zaidi, mwili ukaingiwa na ganzi na kuanza kuhisi mshangao niliosababisha kwa waumini wangu. Nikaanza kupitia maongezi ya wale waumini waliosimama kuongea wakisema hivi: mbaya zaidi, watu waliotuingilia kutufanyia hivyo huwezi kuamini ukiambiwa. Ni aibu kwa kanisa na pia ni kufa kiroho. Mungu hawezi kuvumilia ubaya huu. Oh, kweli nitakuwa nimeumbuka sana. Sasa nilimuuliza yule mzee baada ya kuwaza hayo yote yaliyokuwa kwenye ibada. Hakuna cha sasa. Hapa kampeni moja tu. Kuhakikisha wale wote waliosimama kuuliza maswali wanakufa. Kwa njia gani? Halafu na wewe una makosa, kwa nini usije kunishtua pale madhabahuni kuwa nimevaa pajama? Nilimwambia na kumuuliza yule mzee. Nilijitahidi lakini kukufikia pale mbele ikawa kazi. Unajua makanisa karibu yote yana nguvu ya Mungu mbele. Huwezi kufika kirahisi. Mimi nilisimama kushoto kwako nikawa na kuangalia tu. Tukiwa tunaongea hayo, mara mama moja akasimama mbele yetu. Ni muumini wa kanisani lakini sikujua kama ni mchawi. Leo padri umechemsha sana. Unamaanisha nini? Kwani hujui? Ningejua nisingekuuliza. Ulikujaje kanisani vile? Hilo ndilo tunalolizungumza hapa. Hapa hatuzungumzi ni kuachana na huyu.
Sisi tukutane usiku kwa ajili ya kupanga mikakati mizito mizito ya kuua wale wote waliojidai ni vinara. Tena kwa kusimama na kusema sema hovyo, alisema yule mzee. Tulikubaliana kuwa hivyo, wote tukatoweka kwa ahadi ya kukutana usiku ili kupanga hiyo mikakati mizito ya kuua. Ilikuwa ni usiku wa saa 6 nikiwa nimemaliza kusali kwa Mungu wangu. Sasa na usaka usingizi mwingine kwa awamu ya pili. Nilipokuwa naanza kusinzia sinzia tu, nikasikia kishindo ti. Nikashtuka na kuangalia mle chumbani. Nikaona miguu ya watu karibia 10, lakini niliona kuanzia miguuni hadi kwenye magoti. Lakini kwa upande wa nyuma. Hii miguu ilikuwa minene na ilitembea kwa mwendo wa pole kutoka pale iliposimama kuelekea ukutani. Halafu ghafla nikawa naona ile miguu inaongezeka katika kuonekana kwake. Yaani inaonekana zaidi ya magotini na kuelekea juu hadi kwenye mapaja. Nikasikia sauti nzito. Sisi ni wenzako, tumekuja, amka. Niliamka polepole kitandani mpaka nikakaa. Nikaangalia kulia na kushoto, wote wakajionyesha moja kwa moja. Wengine niliwafahamu, wengine sikuwafahamu. Simama, yule mzee wangu alisema akiniangalia, na tena akawa ananyosha mkono kuelekea kwangu, kama vile alikuwa akitaka na mimi nimpe mkono wangu ili anishike. Nilinyosha mkono nikamshika. Naye akanishika, nikasimama, lakini mwili ukiwa mzito sana. Nilipoweza kusimama vizuri mwenyewe, mwanamke mmoja akanirushia nguo nyeusi, ikanivaa mwilini. Watu wakapiga makofi chumbani kwangu. Nikashangaa sana, kwani sikuona ni jambo la kawaida watu wengi kuwemo ndani ya chumba changu na kupiga makofi na kelele za vifijo kwa wingi. Yule mzee akasema wote tushikane. Yaani kila mmoja aliposimama amshike mwenzake mkono. Wote tukafanya hivyo, tukashikana mikono. Kufumba na kufumbua, tukawa kwenye mti mmoja mkubwa sana. Chini palikuwa na moto mkubwa uliokuwa unawaka kwa kasi, huku waliozunguka moto ule wakiwa wanacheza ngoma ya kienyeji. Kufika kwetu kukasababisha wasitishe ngoma na kuungana na sisi. Wote tukasimama mstari mmoja. Tukiwa mstarini, mzee mmoja kasimama mbele na kusema kuwa mkutano ule ulikuwa ni maalumu kwa ajili ya kunisimika mimi kuwa kiongozi wa kundi mojawapo la wachawi, akidai kuwa eti naweza. Nilinyosha mkono ili kupinga, lakini wachawi wote walikataa wakisema aliyoyaongea bosi wao ni ya kweli kabisa. Basi nilipitishwa mbele huku nikiwa sijui itakuwaje, na wachawi wengine walinisindikiza huku wakipiga makofi kwa furaha ya mimi kusimikwa. Haya, piga magoti hapa, yule mzee aliniamuru. Nilipiga magoti kwa unyenyekevu wa hali ya juu, huku nikishikashika mikono kama ninavyokuwaga mbele za Mungu wangu. Yule mzee alinishika kichwa, pale pale mwili wote ukabadilika. Nikajiona shujaa, jasiri, sina woga na wala siogopi kitu cha kufikiria au kuonekana. Kisha akaanza kusema maneno ya kilugha na sijui alikuwa akitumia lugha gani. Alitumia muda wa kama dakika 5 kusema kilugha. Alipokuja kubadilisha, akasema Kiswahili na pale pale nikahisi nipo usingizini, nikaota ndoto. Nilikuwa nikipita kwenye kundi la watu nikiwa uchi wa mnyama. Lakini watu walikuwa hawanioni kama napita, na nikaelekea kwenye ukingo wa barabara huku nikiwa nawashika vichwa watu niliokuwa nawapita. Hakuna aliyejua hata kwa dalili kama kuna mchawi anapita katikati yao. Hivyo nikajiona ni jasiri na mjanja kuliko wajanja wengine wote wa dunia hii ya mambo na vituko. Niliposhtuka kutoka katika ndoto hii, nilijiona nipo bado chini ya wachawi wenzangu wakiniangalia kwa macho ya ushindi. Nilisimama haraka nikasema, si muda wa kupoteza huu.
Wako wanaojifanya wanajua lazima wakatoke uhai. Ndiyo, wachawi wakaitikia. Na sasa wote mjipange vikundi vitano vya watu wanne wanne na kwenda kukabiliana na uovu huu. Muwe makini sana, nilisema. Sawa, tutakuwa makini, walisema kwa pamoja. Nilipomaliza kusema niliwachagua wachawi watatu na mimi wanne, wengine wakachaguana hivyo hivyo. Safari ya kwenda kuvamia nyumba za wale watu waliojifanya wana maswali mengi kanisani ilianza pale pale, huku mimi nikiwa jasiri kabisa. Siogopi mtu wala sihofii maisha yangu ya baadaye. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.